Gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumzia sakata hili ambalo linaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo ni ya Mwijaku akieleza sababu ambazo zilimfanya asiwe chawa wa Harmonize, amemtaja ni Kajala Masanja, ndo alikuwa ni sababu kubwa sana. Amemtupia mzigo wa lawama Kajala Masanja kuwa ndo alikuwa sababu kubwa sana ya yeye kuchomoka pale kuwa chawa kindakindaki wa Harmonize. Mkumbukwe Mwijaku kati ya machawa ambao walisimama naye kidedea ni pamoja na Mwijaku. Lakini dada wa taifa ambaye ni mwanaharakati wa mitandao na amekuja kulizungumzia sakata hili na kumvua kidogo Mwijaku nguo. Amekuja akasema hivi, aliposti video hiyo ambayo na mimi nitakusogezea hapo mbele, akasema hivi: Mwijaku amlaumu Kajala kumgombanisha na Harmonize. Mwijaku amlaumu Kajala kumgombanisha na Harmonize. Kajala analalamikiwa na kila chawa kwamba aliwaharibia kwa Harmonize. Kajala alikuwa anamlinda bebi wake wasimchune hela. Sasa hayupo, machawa wameanza kujirudisha wamchune hela. Bora Mwijaku kawa mkweli kwamba kilichomfanya aondoke ilikuwa halipwi mshahara wake. Akaweka emoji za kucheka. Du, mke wa Mwijaku ana kazi sana. Mke wa Mwijaku ana kazi sana. Mke wa DC Mwijaku bana ana kazi sana. Lakini tukasema hebu twende tukatazame moja ya video ambayo imezungumziwa hivyo, ambao Mwijaku ameeleza kwa undani kabisa kuwa kilichomtoa pale na mambo mengine kadha wa kadha, na hapa kwamba kwa sasa anarudi rasmi, yani anaandaa watu kama 20 hivi waende pale kwa kutembea na magoti kurudi kwa Harmonize kumwomba msamaha. Tucheki video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti za wadau wamezungumzia nini issue hii.
Alikuwa anagombanisha pale ni nanili? Ni Kajala. Kajala alikuwa kabisa. Mimi kwa tatizo wangu si alikuwa anilipi mshahara wangu.
Kwa sasa hivi fresh kabisa. Mnaweza mkarudi kama zamani.
Sio naweza. Na hapa sasa hivi najipanga kupiga magoti na watafuta wenzangu kama 20. Tunaanza kutembea kwa magoti hapa mpaka Konde Gang pale.
Kama zamani.
Mimi nisharudi, yeye atake nimerudi, anataka nimesharudi. Anune asinune afanye ni shauri yake. Mimi tayari ni team Konde Gang, atake asitake.
Lakini nahisi umeyatazama video hiyo, umemsikiliza Mwijaku alichokuwa anakizungumza kuhusiana na sakata hilo. Lakini na wewe nakusii andika komenti yako hapo chini kama walivyoandika hawa hapa ambao tunaenda kupitia komenti zao. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi: namuomba Dina ampe tuzo ya mwanamke asiyekuwa na haya mke wa Mwijaku, maana sio kwa aibu hizi, na huyu bwana angeshatimua vumbi zamani tu, na huyu bwana angeshatimua vumbi zamani tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: mwanaume king'ang'anizi huyu, eti akitaka stake ndo anamwambia mwanaume mwenzake hivyo kweli? Mwanaume king'ang'anizi huyu, akaweka emoji za kucheka, eti akitaka astake ndo anamwambia mwanaume mwenzake kweli huyo? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hii inahitaji uwe na miliki mioyo kama 10. Oh, hii inahitaji yani kukaa na Mwijaku inatakiwa uwe na miliki mioyo kama 10, yani store unatembea na moja store imo 9 du. Weka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema ila Mwijaku akili zake anazijua mwenyewe tu, Mwijaku huyo. Lakini huyu hapa, hii kenge ni king'ang'anizi, siipendi jamani. Lakini huyu hapa, najuta kabisa kuwa kabila moja na Mwijaku, hafai abadani. Oh, akaweka emoji za kucheka. Oh, anajuta kabisa kuwa kabila moja na Mwijaku, hafai abadani. Lakini huyu hapa, yani Waluguru na watu wote wazao wa Morogoro wanajua kujizima data nyie. Hatwari. Yani Waluguru na watu wote wa Morogoro wanajua kujizima data nyie, hatwari. Yani alimaanisha hatari, ila yeye alisema hatwari. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji zake za kucheka. Machawa hawana aibu jamani. Lakini Muha katika ubora wake, akaweka emoji za kucheka. Muha katika ubora wake. Lakini huyu hapa alikuja akasema ila Mwijaku sio mzima jamani, akapimwe. Mwijaku sio mzima, akapimwe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Mwijaku anapumulia kwenye huu walai. Sorry, huyu hapa alikuja akasema Mwijaku anapumuliwa kweli huyu, walai nawaambia. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kuna watu wanajua kutafuta ugali. Kuna watu wanajua kutafuta ugali. Mimi nasindikiza tu watu. Kuna watu wanajua kutafuta ugali. Mimi nasindikiza tu watu. Je, wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa, je, na wewe upo unaungana na huyu kuwa Kuna watu wanajua kutafuta ugali afu wewe ni msindikizaji tu. Upo upande gani? Msindikizaji au kwa watu ambao wanajua kutafuta ugali? Wadau waliendelea kuandika komenti zao safi kabisa, lakini huyu hapa alikuja akasema du jamani, ehe, kwa hiyo biashara Wasafi imeisha. Unaona ukimbilia kwa Makonde tena jamani, wewe mtoto unajua kucheza na upepo na kupenda bure. Lakini huyu hapa du, Mwijaku wewe akili unajua mwenyewe, akili zako unajua mwenyewe, huo unaziweka wapi. Kuna sometime huo una akili lakini muda mwingine du unajifyatua data na kujizima data. Lakini huyu hapa du, nimeshangaa sana mwanaume mwenzake kumwambia kuwa atake astake, watakuwa watarudi pale Konde Genki. Ameshangaa sana huyu bana. Lakini huyu hapa alikuja na yeye akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: Mwijaku hata siku moja hawezi kukaa mbali na Kiki, akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kusema hivi: Kaona Mondi siku hizi hana shobo na Kiki, haongelewi. Sasa akaamua ahamie kwa Harmonize. Kozi wiki hii Harmonize ametrendi kwa sababu ya ugomvi wake na Rayvanny, so akaona apite na upepo huo. Oh, Mwijaku huyo bana, kaona bana, isiwe tabu. Kwa nini niteseke? Mimi mwenyewe mtu wa kiki jamani. Oh, kwa nini nisipite na hii kiki? Kwa nini nisipite na huyu bana? Oh, na wewe nakusia, andika komenti yako hapo chini. Hebu hii ni kweli Mwijaku anachokifanya ni mtu wa kiki? Andika komenti yako hapo chini. Umemsikiliza Mwijaku, umesikiliza wadau mbalimbali wamezungumzia nini issue hii. Na wewe nakusia, andika komenti yako na sisi tutazipitia komenti hizi kwenye posti ijayo. Safi Online nakutakia jioni njema na usiku mwema.